Mratibu mkuu wa shughuli za SMZ Dodoma Khalid Bakari Hamrani amezindua jezi mpya za Black Sailors kwa lengo la kukuza vipaji vya wachezaji wa mpira.
Hili pia nawapongeza kwa hilo. Lakini nataka niwatie moyo viongozi na wachezaji wa Black Sailors. Katika risala yao hapa nimesikia katibu na mwenyekiti wamesema kwamba Black Sailors sio timu ambayo inagombania ubingwa. Black Sailors ni timu ambayo inawafanya wachezaji wadogo waweze kuonekana na kupata timu kubwa za kwenda kuchezea ili waendeleze maisha yao. Huu ni moyo mkubwa na moyo wa kijasiri kwamba kuna timu ipo mtaani, kazi yake kubwa ni kukuza vipaji, vile vipaji vionekane, wapate ajira.
Pia ameiomba serikali pamoja na viongozi wa soka wazidhamini timu ndogondogo ili kukua kwa mpira wa Zanzibar.
Naomba wafadhili wengine wao wazalendo kama ilivyokuwa Amani Central Agency. Amani Central Agency sio kampuni kubwa sana ukilinganisha kwa makampuni makubwa, lakini hadhamini mpira. Sasa ningeomba tu kwa serikali, niombe serikali, zile kampuni ambazo zinadhamini mpira basi zingepata msamaha angalau 5% wa kodi, kwa vile wao wanarejesha ile faida wanayopata kwenye wanamichezo, na zile kampuni zilizobakia hazithamini au hazidhamini mpira, basi nazo pia zikaombwa na serikali kufanya hivyo, sio wanakula kodi zetu bure, au kupandishiwa japo kodi japo 2% tu, ili na waweze kudhamini mpira, ili mpira wa Zanzibar ukue.
Naye mwenyekiti wa Black Sailors Maulid Shabani Kasim amesema kuwa lengo kuu la timu hiyo ni kukuza vipaji kwa wachezaji wa mpira wa miguu.
Nathubutu kusema kwamba hakuna mchezaji yoyote, timu yoyote ya ligi kuu ambayo haina mchezaji ambaye kalelewa na Black Sailors. Kwa maana hiyo sisi tunalea vijana wetu hawa kwa madhumuni tu ya kuwapandisha viwango na kulisaidia taifa, jambo ambalo tuna masikitiko makubwa kwamba tumekosa sapota katika hili, hatuna msaada katika hili, tunapambana peke yetu. Kwa hivyo tunaomba vyombo vya habari mnafika mbali, na nadhani mtasikika kutoka mbali. Kuanzia sasa tunaomba sapota kwa wasimamizi wa mpira wa nchi yetu, watusaidie kulea vijana wetu ili wawe mategemeo kwa taifa siku zijazo.
Sambamba na hayo, wachezaji wa Black Sailors wamewashukuru viongozi wao kwa kuwapatia jezi zilizo bora, kwani wamejiandaa vizuri kwa kipindi kinachokuja.
Tunashukuru viongozi, tunashukuru na kamati yote ya Black Sailors na tunashukuru kwa kuzindua jezi zetu mpya. Maandalizi ni mazuri sana, viongozi wetu wamejipanga na tunashukuru tunaendelea vizuri.
Nikiripoti ni mimi Ashaija Kasim wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.